Apigi mswaki.
Chikudu. Tuwana kwa pressure.
Kwani ana pressure?
Hamna, amefurahi kukuona.
Mi? Mi ni mgeni katika hichi kijiji, you know? Mi namtafuta ndugu yangu. Sijui mtakuwa mnamfahamu.
Ndugu yako?
Yeah.
Huyu ndugu yako anaitwa nani?
Mimi ndugu yangu anaitwa Fami, you know, tupo mapacha. Yeye ni Doto, mimi ni Kurwa. Alafu nasikia ni mganga sijui katika hichi kijiji. Ndugu yangu na uganga wapi na wapi kama ali hela katika hichi kijiji. Unaweza kuwa mnamjua?
Huyo Fami siji Fami si hatumjui. Huyo atakuwa mganga Bishoo.
Yeah, ni mganga, nasikia sasa hivi ni mganga. Mimi inabidi niondoke naye. Nimetoka Dar es Salaam, sawa. Niende naye kule nyumbani tukachukue mirasi ya mzee wangu. Mnashindwa kupewa mirasi kwa sababu yake yeye. Say Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ah, legea kidogo. Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo mnapafahamu nipeleke?
Yaani hapa inabidi upumzike kama siku hizo mbili. Hizo siku mbili zikiisha tutapeleka mpaka kwa ndugu yako. Maana sisi tunapajua hadi kwake.
Inatosha bwana, katika hichi kijiji nimechoka, nipelekeni kwa ndugu yangu. Shobo.
Yaani hapo kama nilivyokuambia, upumzike hapa nyumbani siku mbili, tutakupeleka kwa ndugu yako.
Yaani kijiji kinanuka, mtaki kunipeleka kwa my brother. Okay, anyway, wapi naweza kupata pizza, burger, chips, cheese?
Afu hilo neno aishie kutamka kakako. Siji pizza, baga, si kuku, minini hata sielewi.
Ndio dudu gani?
I know. This is for food. Okay? Say food. No, utafundisha Kiingereza kidogo kidogo, msijali. Yeah, nasikia njaa.
Chikudu, mimi naona njaa. Ngoja mimi niende bondeni nikachome mabamia na majani ya mboga je msonge ugali yale.
What? Bamia? Bamia is kibamia, bamia is bamia.
Utaona hapo hapo vishakuja jikoni.
Sikiza dada, chukua begi lake sasa.
Oh, my bag. Hey, baby, taratibu kuna PC yangu humo. Ah. Kuwekana roho juu tu. Utaniumiza. Utanichafua.
Sasa hutaki kuguswa. Ya. Ngoja nichape kama ya kakako. Utaniuzi. Da.
Mungu nipe ujasiri.
Udugu huyo.
Naambia udugu wangu.
Basi kumbe sijakuona hapa kijijini. Uko wapi wewe?
Udugu wangu wewe acha tu. Nikuta huko. Nimefungiwa wiki mbili kwa mchoyo baruti.
Wewe.
Ndio.
Hajakichapa kweli huko?
Akichapa wapi? Nimekaza shoga yangu. Mimi unanijua shoga yangu sio mbovu. Singeli minuno tu. Yaani nimekaza, sijanifanya chochote.
Wapi? Sema tu umempa. Unanizuga tu mimi madi uondoke wewe, niambie tu kama kakichapa huko niambie.
Hata hajakichapa, nimekaza mwenzako unanijua yani singeli minuno. Sijampa chochote.
Wiki mbili umekaza.
Ndio. Alafu wewe kijiji nini kila siku unakuona mwenzangu unapuyanga puyanga, uogopi kijiji chenyewe kilivyochafukwa?
Niogope nini? Siogopi dudu wala mende sasa hivi. Maana wacha wenyewe nishazoea. Nje wapo, ndani wapo. Kwa hiyo jichimbe andaki nikae chini, hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo niache mtoto nilande lande mtaani we. Kwanza hamna ananisumbua.
Sawa, uendelea kulandalanda mtaani. Siku ikikulamba ndio utakapojua mchoyo baruti achekeshi. Ngoja mimi nikuache.
Yaliyomo yamo lakini.
Yaliyomo yamo. Hivi unanichukuliaje Aisha? Yaliyomo yamo unataka kumaanisha nini?
Usichole hapo kipi?
Kwa maanisha mimi nimeana mchoyo baruti?
Kivyovyote vile mimi najua umelala nchi ya baruti. Haiwezekani wiki mbili eti ukae tu kwamba ulikuwa unafanya kazi gani huko? Umempa. Yaani umempa.
Wewe mtoto unataka kunitafuta ubaya wewe. Kwa maanisha mimi nimeana mchoyo baruti, si ndio?
Ndio.
Kwa unanichukulia mimi malaya au sio?
Habari ndio hiyo.
Mtoto anataka kunizoea wewe.
Niache nakwambia
Nakwambia. Unaona nini? Unaona nini wewe?
Mwangalie huko.
Hivi nyinyi mmekula nini? Mnapigana pigana tu hapa njiani.
Si huyo hapo huyo.
Si kama mnavyojua
Huyu nifanya nini?
Mimi nakwambia kivyovyote vile mchebauti kakulamba.
Kailamba hapo unataka kunitafuta ubaya, mtoto anataka
Nyie sikilizeni basi.
Niache.
nikuzibua wewe.
Wewe, sikilizeni.
Wewe vipi?
Mimi na mtu unajua mimi. Hivi nyinyi wasichana wazuri kama nyinyi mnapigana hapa, tutasababisha matatizo katika hiki kijiji. Kama mnavyojua kijiji chetu kina matatizo juu ya matatizo, na nyinyi mnapigana, tutasababisha matatizo juu ya matatizo.
Si huyo hapo huyo.
Si kama mnavyojua
Huyu nifanya nini?
Mimi nakwambia kivyovyote vile mchebauti kakulamba. Yaani wewe kivyovyote usikatae.
Ndio nisikatae nini?
Wewe kubali tu kama mchebauti kakilamba tu iko kiduda basi.
Akiambia kudaba kulamba yeye mshamba yeye. Anambia anambia kidude nini?
Mshamba mwenyewe na nakwambiaje mimi nawe tutakutana tu.
Tutakutana hapo ndio kuja nikuzibua mtu nikuharibu
Thubutu, thubutu
Inatosha, inatosha.
nitakuchakaza yeye.
yane. Thubutu nilivyokuonesha hapa chini una bahati leo sijala vizuri.
Nyie tujala vizuri nimekukanda hapo muone kwanza naona unamwona nimekuweka chini. Muone mijicho ile.
Inatosha.
Mijicho kama yako. Tena nakwambia siku nyingine nikionana naye na kuonesha.
Toka mpua mkubwa kama mdumu wewe.
Kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea wapi ni inakuhusu? Naelekea wapi? Kazi umbea tu baba zima kazi umbea umeshindwa kufagilia ndoa yako kumshamba wewe.
Chembamba lakini kinapenda ugomvi. Kione hivi. Ni kwanza juu kimevaa sijui kitopu kile, sijui kinini, hakieleweki. Hana mbele wala nyuma. Na huyu naye mwingine yani kifupi lakini kigomvi. Hawa sijui vipi hawa. Yaani washajua kijiji chetu kina matatizo. Wachawi wapo wengi. Lakini hawaogopi sijui kwa nini. Lakini Mungu atajalia tu, ataacha amani.
Oh, mganga huyo anahudumia, lakini wachawi tayari wamemshtukia na wamempangia, wanataka kumuua.
Jamani anachekesha na mganga Bisho anatibu kwa vibweka. Wachawi wanateseka, wanaume alo wanataka kumteka.
Sio kwa uchawi.
Sasa hivi.
Sasa hizi hapo muona kuna fundi cherehani au fundi seremala? Wewe ndio umemtuma huyu mume wako aje kunifanyia fujo katika grocery yangu ule.
Sasa mimi nimemtuma kivipi jamani? Wakati yeye kaondoka hapa akasema anaenda kutafuta riziki.
Kwa hiyo kutafuta riziki kwenye grocery yangu mimi. Ndio mnafundishana hivyo na familia yako.
Mganga hapa baba.
We kelele we kenge we. We kelele we.
Kwa hiyo sasa kakaangu, huyu umemtoa wapi?
Mimi nilikuwa napita pale kilabuni kwa huyu jamaa. Umeona? Lakini nikasikia sauti yake, huyu ndugu yangu anaongea ongea, nikajua kabisa tayari kashakunywa vyombo. Ikabidi mimi niende pale kumsaidia, ndo tumemleta hapa.
Jamani, mimi pale nategemea kulisha familia yangu, kusomesha watoto wangu. Pale pale mnapazarau nyinyi. Kwa hiyo huo muda ambao mmesema nyinyi mnanipa haki yangu, iwe hivyo.
Wewe bwana smart.
Haina shida.
Vinginevyo naondoka naye nimpeleke mbele kwa mbele, ona akamchakachue huko.
Tusaidie tu kwa hivyo, yaani kwa leo tu tuvumilie, hatuna hiyo pesa.
Umeona sasa ndugu yangu? Kwa hiyo baadaye mimi nitapita ofisini kwako pale nitakuletea hela yako.
Basi sawa, mimi naondoka zangu.
Fresh.
Nitakupiga mteke wa uso.
Wewe mimi nakwambia kama nakuogopa.
Shemeji, pole sana.
Nashukuru sana shemeji. Yaani bila wewe hata singeweza cha kufanya chochote.
Ila mimi nakuomba shemeji, vumilia hapo kwa sababu wewe wenyewe mume wako wa ndoa. Kama utakuwa huna uvumilivu utakuwa unakosea shemeji.
Sasa shemeji, nitavumilia mpaka lini? Kila siku yeye tu.
Mpaka hapo tutapokwamia.
Si unajua tena mambo ya makundi makundi shemeji. Akaingia kilabuni pale akajikuta naye anaingia kwenye makundi makundi ana nini ndo hivi. Mimi najua usio vitu vyake.
Basi shemeji, nashukuru sana.
Haina shida basi. Mimi baadaye nitakuja hapa, nitakuja kumwangalia. Lakini mimi ninachokuomba kwa sasa hivi mkamulie kamulie hata vindimu kidogo. Si unajua tena.
Hamna shida.
Ila ningepata maji hapa maana mimi nikojolea. Baadaye.
Wewe 3,000 yangu unayo, 3,000 yangu.
Wewe amka.
Hivi hivi si aibu hii jamani kujikojolea, amka. Unafaa kujikojolea hivi kila siku wewe tu, kila siku wewe. Ya mambo hayo utaacha lini? Nyanyuka.
Pombe ya leo ilikuwa sio yangu.
Hebu nyanyuka.
Testa hii. Piga ngapi? Ngapi? Mgangu subiri, subiri, miguu kule kule peta, miguu hii kule peta. Miguu haina nguvu.
Nyangu nyanyuka basi. Mbona hii aibu, watu wakipita wanakuangalia wewe tu, kila mtu akuangalia wewe. Wewe uone haya. Hebu nyanyuka. Mume wangu, mimi nimekuita hapa, yaani nikiamini pombe zote zimekuisha kwenye kichwa chako. Maana sio ule ujinga uliofanya mchana muda ule. Aya, nataka uniambie ndio ulirudi na chakula pale ulivyorudi.
Nani mimi? Kwani mimi nimeleta aibu gani?
Ehe, ulivyorudi ulirudi kama mwanaume?
Nikirudi kama mbaba vile vile tu.
Kama mbaba wa kujikojolea, si ndio?
Mimi.
Kwa hiyo uliona sawa, umerudi nyumbani umebebwa na wanaume wenzako tena huku na huku, upo katikati. Umefaa kubebwa na umejikojolea, swali nzima imelowana.
Mke wangu mambo gani? Mimi wewe kujikojolea? Ndume wote mimi nikajikojolea. Hata kusikia.
Wewe jizimishe hivyo hivyo data. Jizime data, nijifanye kama vile mtambo hivi. Umekosa labda connection au kwenye umeme au mabetri yameisha.
Ngoja kwanza we. Mdomo huo. Mtoto mdomo huo. Unaanza kuchongoza chongoza mbele huko kujifanya kama unaongea naye unjui nani unaongea naye.
Naomba unipatie ile pesa nilokupa unishikie. Haya sasa, na mwenye grocery yake anadai 30,000. Yaani umeenda kukichafua huko kwenye majukwaa ya watu, umeelewa sijui mipapai sijui nini. 30,000 nzima tunadaiwa. Na ile 50,000 ambayo nakudai, jumla nakudai shilingi ngapi?
Hiyo inakuwa 80,000 ya mke wangu.
Kwa hiyo utanilipa hiyo 80,000.
Sasa hela hiyo mimi sikuipoteza makusudi. Nikipo chanja mkato hapa. Kati hapa. Kwa kina nani, kwa shikaji nani mwanangu mmoja hivi. Ukikata mkato wa kwanza kuna mkato wa pili ule. Kivo ukata mkato wa pili kwa jamaa yule mwenye maana yake vaa misuli misuli yule. Hela mfukoni. Pepelu. Mimi nikitaka kutoa jelo ninunue kitu. Nikitazama na nyingine hizi zote hazipo.
Kwa hiyo wewe umeenda kutumia pombe huko za 30,000, yani umevunja, umekichafua sijui jukwaani huko 30,000. Alafu mimi nyumbani ukaniacha sina chochote. Umerudi umelewa na kujikojolea juu. Nakwambia nipe pesa yangu, pesa yangu pia umeenda kuitumia, sijui umeihonga pia huko.
Basi sawa, mimi nimekuelewa kibonge wangu. Mtoto mwenyewe nikikuangalia usoni mwenzako unanichanganya kweli.
Ushaanza mambo yako, unafanya makosa afu ukitegemea ukija kubembeleza utakubaliwa.
Yaani sio hivyo. Mimi kati pale na kibarua. Nikikilima kile kibarua kile. Pale hela yako ikitoka na kukatia 50. 50 ungekachanganya na tatu ile inakuwa shilingi ngapi? 80,000 nailipa. Sawa mke wangu. Mtoto ukinuna mimi ndo kunichanganya kweli.
Acha ujinga.
Yaani hapa kumkumbuka Binti Bushi huyu akiniambia mtoto huyu, mtoto huyu nakuozesha. Mtoto mashavu ya kuvutika kama mpira.
Mimi niache bwana, naomba hela yangu.
Kwani nini mke wangu? Mimi kuninogea kweli. Kama hivyo mimi ni kuongeka simu hapa.
Nipe hela yangu, sitaki simu.
Unataka simu? Wewe hutaki simu kweli? Na kuonga kwa mara ya pili.
Nipe.
Chukua.
Nipe basi.
Basi hapo nitakuongeza na ngapi? 5 hiyo.
Wewe fanya masiara tu.
Na kuongeza 5 kwenye deni hilo.
Ahadi unaweka.
Hadi ni deni mke wangu, nipe mimi nilale kwenye mwili wangu. Upo kama nani huu? Kunichanganya kweli.
Pachafu. Mganga Bisho.
Don't call me mganga Bisho, call ask your favor, you know?
Uchikudwe. Usimganga Bisho ama?
Ndiyo ndo yeye mganga Bisho.
No. Mimi silipendi hilo jina. Mimi nafanania na mganga. Ha? Mganga Bisho? No. Call me ask favor, Chikude.
Usinite Chikude, Chikudu.
Okay.
Hebu kwanza.
Anyangalia makende.
Hey, jamani jamani kijiji kimevamiwa. Ah!
Umeona mdada? Mdada malaya hatari. Na sijui kama ana ukimwi hapa kijijini.
Wewe mara umenipa wewe. Usitaki kuamsha wage langu hapa kichwani, umesikia? Hey, wewe jiangalia tu vizuri. Kwanza yani sijui upoje Chikudu na kuangalia tu hapa mtaani. Eh? Wewe siku yako hiyo moja tutajaa tu hapa kwenye mkono wangu. Mimi unanitangaza mimi malaya? Sema kaka mzuri jamani. Niache bwana yeye. Ah, vipi?
Yaani kila mtu na unamtaka, mwangalie. Ukimuona unamtaka. Mwenyewe sijui kama unataki wewe.
Mama yangu kwanza sitaki. Mimi nikutakeni, nitatembeana na kijiji yote hadi vikongo vya hapa kijijini, ila sio wewe upo na umalaya wangu wote, ila wewe sio, yani sio wewe kabisa. Chikudu, sijavutiwa na wewe. Nishindwe kutembea na watu wa mjini, nitembee naye. Hizi ndio vitu vyangu kabisa. Kwanza umemwona alivyokuja. Kwanza yani kashaini, yani mzuri nini, eh? Mambo green green, sio kama wewe. Kwanza tujue umekufa. Kwanza umerudi kwanza mpya kabisa. Ah, wewe ulikuwa mganga kabisa wewe. Haya mavazi umetoa wapi? Wewe ukuta na ile baya lako ile unazula nalo mtaani hapa.
Kina akili vizuri.
Hakina akili. Mtoka.
Kananuka. Sijui akachambi.
Akachambi yako.
Okay, anyway, for this is step 1, let's go step 2.
Sio hivyo. Hivi.
Okay, let's go. Mimi sijazoea vitu gani hivi unanipa? Si leso hii.
Acha basi, tuondoke.
Okay, sorry for that. Let's go. 1, 2.
Ah, shemeji, habari?
Salama shemeji, kwema?
Kwema mzima.
Mzima.
Sasa shemeji, mimi ndo nilikuwa nakuja. Bahati nzuri tumekutana hapa hapa.
Kama nilivyokuambia kwamba nikipata hiyo pesa mimi nitakugaia. Sasa ukiona kimya mpaka sasa hivi ujue bado sijafanikisha.
Basi sawa, tufanye hivi. Kuna jambo mimi nataka nikwambie. Sawa? Mimi naweza nikasamee hiyo pesa na sidai chochote kile. Lakini kwa sharti hilo moja tu. Kama utakuwa tayari basi mimi nitafuta tu hilo deni.
Sharti gani tena ile shemeji?
Unajua shemeji ni mzuri sana. Sawa? Wewe ni mzuri sana. Na mimi nipo tayari kuwasaidia kwa kila kitu katika familia yako. Yaani wewe na mumeo. Mtakula, mtalala pazuri, mtaishi vizuri tu. Na mumeo atakunywa mpaka atachoka.
Bado sijakuelewa. Yaani wewe unatoa tu bure ukiwa una maana gani?
Ah, shemeji, shemeji. Wewe kipi usichokielewa shemeji? Shemeji acha bwana. Kipo, wewe ni mtu mzima. Mimi nitakuwa namalizana na wewe tu, mumeo atakuwa anakunywa, nitampa hela mtakula tu. Lakini mimi naye tukubaliana hivyo.
Kwa kweli hapana shemeji. Hicho unachokitaka wewe hakiwezekani kwa sababu ukumbuke mimi ni shemeji yako.
Sasa shemeji kwenye viatu kweli shemeji? Hata ungekuwa ndio ungeweza kujitolea hivyo.
Na ndio maana nikakwambia nitakupea hiyo pesa yako.
Basi sawa, nipe kama ipo. Kama ipo nipe.
Kwa kweli hapa nina kiasi kidogo tu. Kwa hiyo hiyo nyingine nikipata nitakugaia.
Ah, basi sawa, wakati mzuri pia shemeji. Katika 30,000 10,000.
Yaani hapo hapo yenyewe nimefanya kupambana kuipata hiyo hela. Na ndio maana nikasema tu nikipata nikugaie kwanza nikupunguze afu nyingine nitakupa.
Unajua nyinyi mnanifahamia mtoto sana nyinyi.
Nyinyi mnanifanyia masiara sana katika biashara yangu. Sasa sikia shemeji, mimi naona mambo yasiwe mengi. Hii mimi nakupa, hii ubaki nayo, sawa? Hii mimi nataka ubaki nayo. Ila kama nilivyokuambia,
Hicho unachokitaka shemeji hakiwezi kutokea hata siku moja, yani hakiwezi kutokea. Mimi nimekugaia hiyo pesa, naenda nayo, nikipata nyingine nitakupa.
Wewe shemeji unaleta masiara. Basi kama hutaki, humu zipo nyingine unipe.
Ah, samani, hapana shemeji, mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Sasa samani vipi sasa?
Siwezi.
Shemeji.